Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mlaka Mapaka ni kijana wa Kitanzania ambaye yeye ameamua kujiajiri kwenye sekta ya ufugaji, ambapo kwa sasa anasema mzunguko wa kuku anazozifuga zinazidi 1000 na kwamba alianza mwaka 2016 ufugaji huo. Kapaka anasema kuku aina ya Brahma ambao ni miongoni mwa kuku ambao anaowafuga gharama yake inazidi shilingi 800,000 za Kitanzania, na kuku hawa mara nyingi wamekuwa wakitumika kwenye mapambo.
Kwa majina naitwa Mlaka Mustafa Kapaka, ni mfugaji. Nimeanza kufuga 2016, ila ufugaji serious ilikuwa ni 2018. Ufugaji ni kipindi naanza nilifuga kuku wa kawaida tu au kuku wa kienyeji kama walivyozoea watu wengine kufuga nyumbani. Kwa sasa hivi naita ni ufugaji wa mazoea. Ila ilipofika 2018 niliamua kufuga kibiashara sasa. Ni kwamba baada ya kugundua kwamba ufugaji ni fursa, ufugaji ni biashara, ufugaji ni ajira, nikaona sasa naweza nikafuga kwa ajili ya kuingizia kipato. Mwanzo nilianza na wa kienyeji, ila baada ya kugundua fursa ya ufugaji nikahamia kwenye kuku wa kisasa. Kwa sababu kuku wa kisasa ni kuku ambao walioboreshwa kwa ajili ya kibiashara. Kwenye ufugaji wangu nilipitia changamoto moja mbili tatu, na ni kawaida sana kupitia changamoto kwa kila mfugaji. Sana ya changamoto za ufugaji, watu wengi ni magonjwa, naona watu wengi wanalalamika ni magonjwa, na mimi pia ilikuwa changamoto yangu kubwa magonjwa. Changamoto nyingine kwenye ufugaji ni chakula, gharama ya chakula. Watu wengi wanalalamika gharama ya chakula kwa sababu uzalishaji wa chakula uko juu kidogo. Kwa hiyo unakuta ili kuku muuze bei nzuri inakugharimu sana kwenye chakula. Kwa hiyo mimi ufugaji wangu rasmi nilianzia Morogoro, kwa sababu nilikuwa nasomea Morogoro, mimi nilianza kufuga nikiwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo nilianzia Morogoro, nimepambana. Sasa hivi nashukuru Mungu nafugia Dar es Salaam pia, na ndio ninapoishi sasa hivi. Kwa hiyo nafugia Dar es Salaam na Morogoro. Kiwango cha elimu mimi na diploma, ila sijasomea mambo ya mifugo. Mifugo tu ni kwamba niliona ni fursa huko. Na sasa hivi nafuga kuku 800 ambao ni broiler, ni mama wazazi. Ila pia nafuga kuku wengine wa urembo kama Brahma.
Urembo. Urembo.
Nafuga kuku wengine wa urembo ambao ni Brahma. Brahma kuku wazazi ninao kama 20. Ila nao ambao wanaelekea kufikia hatua ya uzazi kama 50 hivi. Na kuku wengine broiler. Kwa mwezi naingiza broiler takribani 1000 kila mwezi. Kwa hiyo wastani wa mzunguko wa mwezi nina kuku kama 2000. Kuku ambao wenye thamani kubwa sasa hivi kwa Tanzania wanaitwa Brahma. Kidunia ni wanashika nafasi ya pili. Kwa Tanzania ni nafasi ya kwanza, kwa sababu ambao wanashika nafasi ya kwanza kidunia Tanzania hawajafika bado. Wanaitwa Brahma. Au kuku thamani yao ni kwamba soko lao lilitengenezwa huko Marekani huko. Ni kuku wa urembo. Ila kwa mataifa mengine huwa wanatumia kama kitoweo pia. Ila kwa Tanzania ni ngumu sana. Ni ngumu sana kufanya kama kitoweo kwa sababu ni expensive. Kuku mmoja anauzwa hadi 800,000. Sasa ni ngumu sana mtu kuku wa 800,000 kwenda kuchinja. Kwa hiyo iko hivyo, ni kwamba wanaitwa Brahma, wana maumbile makubwa, ni magiant, wanapendeza kuwatazama. Hivyo tu ni kwamba ni kuku wa urembo. Kifaranga wa Brahma ni 50,000, kifaranga wa siku moja. Ila pia wa mwezi mmoja ni 120,000. Kama huyo nimemshika bei yake ni 800,000, jike wake 850,000. Kwa pea ni 1,500,000, jike na dume. Watu wengi huwa wanawafanya kama mapambo nyumbani, ila pia mimi licha ya kufanya mapambo nikaona pia ni biashara. Kwa hata wengine wanaweza wakafanya kama biashara. Yeah. Kingine cha kuongeza kama fursa kwa vijana, vijana wanatakiwa watambue kwamba sasa hivi tuna changamoto kubwa ya ajira. Ajira ni chache. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachowashauri vijana wenzangu, wange jaribu kubuni mbinu za kujiajiri.
Kwa mfano ufugaji kuku ni ajira ambayo inajitosheleza, ni ajira ambayo imejikamilisha. Unaweza ukaanza kufuga kuku sasa hivi na ukaifanya kuwa ajira yako. Fursa ni pana sana ya ufugaji kuku. Watu wanatakiwa watambue uhitaji wa kuku na mayai ni mkubwa sana nje ya uzalishaji. Uzalishaji wa kuku unakuta labda ni asilimia 10 ya uhitaji. Uhitaji ni mkubwa sana, mkubwa sana. Japo kuna watu wengine wanasema kwamba hatupati masoko. Ukisema hupati masoko ni kwamba soko unakuwa hujalitafuta. Mtu unafuga huko nyumbani, kuku wako ndani, au hujabuni mbinu za jinsi gani mtu mwenye uhitaji atakufahamu. Hiyo itakuwa ni tatizo kwako. Ya, kwa kitu kikubwa ambacho nashauri vijana, tuingie kwenye fursa za kujiajiri kama ufugaji. Ufugaji ni ajira. Kipindi naanza nilianza na mtaji kama 300,000. Kwa sababu mimi nilianza kufugia ndani tu, kwa sababu mimi kipindi naanza kufuga nilifugia, mimi nilikuwa bado ni mwanafunzi nimepanga. Kwa hiyo nilikuwa nafugia ndani. Na ile nyumba ambayo kwa nimepanga nilipanga na chumba kingine hapo hapo, nikaanza kufugia kuku huko ndani. Nilianza na mtaji kama 300,000, ila sasa hivi mradi wote kiujumla, mashine za uzalishaji, kuku, kila kitu inafika kama milioni 18 hivi. Kwenye swala la ufugaji wa kuku pia tungependa tutoe sapoti sana kwa vijana. Sio kwamba hatutoi sapoti kwa wazee au kwa watu wenye umri wa juu, ila ni kwamba tunapenda tutoe sana sapoti kwa vijana. Vijana tunapenda tuwape sapoti vijana kwa sababu wenyewe tunaweza tukafikisha mbali ufugaji. Kwa ushirikiano sisi na vijana tunaweza kufikisha mbali ufugaji. Kwa hiyo tungependa tutoe fursa kwa wafugaji kwamba ufugaji wadogo kama vijana, sisi kuja kwetu tutakupa elimu tu ya bure. Sisi tunakupatia tu elimu ya bure uje ujifunze kuku anahitaji nini. Sisi kwetu utapatiwa elimu ya bure ambayo itakutengenezea mazingira uone ni kuku ana urahisi gani wa kufuga. Arusha, Kijenge hapo, Morogoro, Kola na Dar Goba. Kwenye Instagram ni Mwalimu Enterprises.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.